Wanasema ukitaka kuijua Tanzania kuhusiana na mastaa ambao wapo Tanzania, basi tembelea sana Instagram. Na ukitaka kujua kwamba nini ambacho mastaa hao wanakifanya, nini ambacho mastaa hao wanakimiliki, nini ambacho mastaa hao wanatarajia kumiliki, basi tembelea kwenye page tofauti tofauti za Instagram. Bwana, mjadala ambao kwa sasa hivi unazuka ni kwamba eti Mama Dangote, Mama D, Mama Diamond Platnumz au anamuita Bisanula, eti anamuiga kila kitu Zarina Hassan. Kwa nini? Wanasema kwamba Zarina Hassan ni mwanamke ambaye anapenda sana show off kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Ni mwanamke ambaye anapenda sana kuonesha ufahari wake kupitia mtandao wa kijamii hasa kule Instagram, ambapo akifanya chochote kile ambacho kinamhusu au kinamfanya yeye afurahi, basi anakiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa mfano, akienda katika mahoteli makali, akiwa na magari ya kifahari, akiwa sehemu yoyote ile ambapo anakula upepo wa burudani, maeneo ya swimming pool, akiwa ndani yeye na familia yake na watoto wake, anapenda sana kushare hizo moments na watu wake ambao wanamfuatilia hasa kupitia Instagram. Kwa hiyo shabiki namba moja wa Zarina Hassan waga anapatikana Instagram. Ili kumsupport kwa kile kitu ambacho Zarina Hassan anakifanya, basi lazima umfollow katika ukurasa wake wa Instagram na atafanya hivyo kushiriki na wewe kwa kila kitu, au sio? Kwa hiyo Zarina Hassan tunamuita kwamba ni mwanamke ambaye anapenda sana show off. That's why hata Diamond Platnumz mwenyewe kabisa alishagathibitisha hili kwamba design kwa sasa hivi anampenda sana Tanasha Donna kwa sababu Zarina Hassan ni mwanamke ambaye anapenda sana show off bwana. Ni mwanamke ambaye anapenda sana maisha yake kuyaweka wazi kupitia ukurasa wa Instagram. Na ukifuatilia sana Zarina Hassan ni superstar, ana mashabiki wengi, alafu anataka kuongeza pia fan base. Kwa hiyo kupitia ukurasa wa Instagram manake anaweza akaongeza ile fan base kwa sababu watu wanakuwa wanamfuatilia kila siku kupitia zile posti ambazo wanakuwa wanaziposti, au siwe? Wanajua kabisa kwamba rafiki yetu au star wetu kwa sasa hivi anafanya nini, star wetu sasa hivi anatarajia kufanya nini. Yote hayo anakuwa anawasanua kupitia Instagram, kwa sababu hauwezi bwana kuwapigia mashabiki wako au watu wanaokufuatilia hapa Tanzania alafu wewe uko South Africa ukawapigia simu wote. Hapana bwana, ila mnakuwa mna share some moments kupitia Instagram, na ndio hicho ambacho Zari anakifanya sasa. Diamond Platnumz ukimfuatilia sana kwenye interview zake ambazo ameshapitia, anasema kwamba anampenda sana Tanasha Donna kwa sababu yeye si mtu wa mitandaoni sana. Kwa hiyo watu tuka get the point kwamba kumbe hampendi Zarina Hassan au alimwacha Zarina Hassan kwa sababu ni mwanamke ambaye anapenda sana show off kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Tukija kwa Hamisa Mobetto, ni mwanamke pia ambaye anapenda sana show off kutokana na kazi yake. Hamisa Mobetto ni msanii bwana, ni stylish. Kwa hiyo anashare zile moments ambazo yeye anakuwa anapitia na mashabiki zake au na watu ambao wanamfuatilia kwa karibu kupitia Instagram. Kama nilivyokwisha kukwambia, huwezi kuwapigia simu wote ukawasiliana nao wala hauwezi kuongea nao kwa pamoja, au sio? Kwa hiyo una share zile moments kupitia Instagram. Sasa watu wakaja kusema bwana kwamba Zarina Hassan kumbe alivyokuwa akifanya vile au anavyofanya hivyo kwa kuposti mapicha mbalimbali kwenye mtandao wake wa Instagram, akionyesha magari ya kifahari, majumba ya kifahari, maisha bora kwa watoto wake wote na yeye mwenyewe binafsi. Design kama kuna watu ambao wanakuwa wanakeleketwa. Mmoja wakamgusia ni mama mkwe wake, mama mzazi wa Diamond Platnumz, mama wa ex wake, kwamba Mama Dangote bwana design kama anakuwa anakeleketwa sana akimwona Zarina Hassan anaposti yale mapicha kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo akaona kwamba huyu mtu mbona kama anatutishia, huyu mtu mbona kama anakusanya watu wengi sana, kwamba huyu mtu anataka kuonesha watu kwamba anatuzidi mali nini, kwa sababu haya si mapicha tena, bali inakuwa kama vile ushindani. Kwa hiyo Zarina Hassan bwana kumbe akawa anafuatiliwa kimya kimya, alafu mwisho wa siku Mama Dangote naye akasema aha, si kitu, akaingia zake na yeye katika ukurasa wake wa Instagram na kuiamsha Instagram yake au kuiamsha page yake kwa kuposti mapicha makali makali na yeye akiwa katika maeneo mbalimbali. Kama tunavyojua kwamba Diamond Platnumz mwenyewe kabisa alishagathibitisha kwamba alitoka kwenye maisha ya chini sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi Diamond Platnumz anapigana usiku na mchana kuhakikisha kwamba mama yake anakipata kile kitu ambacho ni bora zaidi, ukizingatia Mama Diamond anapendwa sana na mtoto wake, au siwe? Kwa hiyo naye akatumia zile moments au anatumiaga zile moments ambazo anakuwa anapitia akionyesha magari ya kifahari, akionyesha majumba ya kifahari.
Akionyesha maeneo tofauti tofauti, maeneo ya swimming pool akiwa na yule Uncle Shamte. Kwa design kama na yeye akawa anafuata zile zile nyayo ambazo Zarina Hassan anakuwa anazifanya kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ndo watu bwana wa Mbeya wakaja na kusema kwamba design kama mbona mama Diamond, mama mzazi wa Diamond Platnumz anakuwa anamuiga sana kila kitu Zarina Hassan, kwa sababu Zarina Hassan ndo tulikuwa tunamuonaga anaposti magari ya kifahari, Mahama, ma BMW, magari mengi tu ya kifahari, design kama alikuwa anaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na mama Dangote au familia yote ya Diamond Platnumz walikuwaga hawanaga hizo tabia, lakini kwa sasa hivi mama Diamond naye anafanya au ameanza kufanya hivyo hivyo vitu ambavyo Zarina Hassan anavifanya. Kwa hiyo wanakuwa design kama wanachuana fulani hivi kwamba nani mbabe, nani anaweza, nani ana mali, ambapo Zarina Hassan anatamba na mali ambazo aliachiwa na Ivan Zedoni. Wakati huo huo mama Diamond Platnumz yeye anatamba na mali ambazo kapewa au mali za mtoto wake, au sio? Kwa hiyo design kama wote wanachuana kupitia Instagram na watu bwana wanapata kuwashindanisha au wasivyo kwa wanawashindanisha kwamba nani bora, nani zaidi kati ya mama Diamond Platnumz na Zarina Hassan, nani ana pesa zaidi, nani ambaye anaweza, nani ambaye ana vitu vya thamani, nani ambaye ana majumba ya kifahari na nani ambaye ana magari ya mkwanja mrefu, au sio? Shusha comment yako kuhusiana hiki kitu ambacho kimeendelea sana kutrendi, ambalo inaonekana kwa sasa hivi wanachuana kati ya mama Diamond Platnumz pamoja na Zarina Hassan. Wewe unahisi kwamba nani hapa ataibuka kinara? Nani ambaye unahisi kwamba ana mali nyingi kuliko mwenzake? Ambapo mama Diamond yeye kama nilivyokuambia anatamba na mali za Diamond Platnumz, wakati huo huo Zarina Hassan anatamba na mali za Ivan Zedon, marehemu huyu, rest in peace. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndio huo mjadala umezuka sana kwenye mitandao ya Instagram kwamba wawili hawa design kama wako kwenye mchuano mkali. Wewe unahisi kwamba nani hapa ambaye atakuwa bingwa? Nani ataibuka mshindi kati ya hawa watu wawili? Shusha comment yako hapo chini alafu mimi nitapita nayo, au sio? Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, hebu usiache kusubscribe baada ya hii video. Bonyeza alama neno subscribe hapo chini, alafu pili ubonyeze alama kengele itakayotokea ili ujihakikishie kabisa kuwa mtu wa kwanza kuzipata zote updates ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo as 2GETHER online every day. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijali, au sio? Baadaye.